Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tupo katika mtiririko wa darasa zetu hizi, leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika Suratul Hadid. Sura hii ina kitu muhimu sana ambacho unaweza ukakitumia we mwanadamu unayenisikiliza na unayeniangalia katika chaneli yangu hii ya YouTube. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kupitia hii Suratul Hadid, anasema ismullahi al-a'zam fi sita ayati min awwal Suratul Hadid, idha hamalaha al-muqatil lam yusibhu sayfun wala ghayrihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jina la Mwenyezi Mungu tukufu lipo katika hizi aya sita za mwanzo za Suratul Hadid. Mtume akasema hizi aya sita za mwanzo za Suratul Hadid utakapokuwa umezihifadhi kichwani kwako, idha hamalaha ay idha hafidhta, utakapozihifadhi kichwani mwako hizi aya sita za mwanzo wa Suratul Hadid, kisha ukazisoma aya hizi wakati wa kupigana vita wewe na adui yako, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yusibuhu saifun wala ghairihi, upanga ule ambao wanapigana watu katika vita wewe hautokupata wala madhara yoyote hayatakupata utakapokuwa katika vita ukizisoma aya sita za mwanzo za Suratul Hadid. Haya ndio maajabu ambayo yanapatikana ndani ya Suratul Hadid. Tufate mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Tukutane katika part nyingine. Usisahau kusubscribe hapo chini na kucomment pamoja na kushare ili upate faida nyingi kama hizi kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.